Bwana Yesu tusaidie sana. Hiyo ndio kazi tunayo ya kusifu na kuabudu Mungu. Na kusifu na kuabudu Mungu ni maisha, ni muonekano. Unajua, unamfahamu kwamba huyu ni askari polisi kwa mavazi aliyovaa. Unaweza ukafahamu kwamba huyu ni traffic kwa mavazi aliyovaa, kwa muonekano. Unaweza ukafahamu kwamba huyu ni wakili kwa muonekano, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Unaweza ukafahamu kwamba huyu ndugu ni makenika kwa muonekano, hajasema neno, lakini ukiangalia muonekano wake unaweza ukajua ya kwamba huyu ni makenika. Hali kadhalika na wewe na mimi, muonekano wetu unaweza ukamsifu na kumwabudu Mungu. Ukienda mbali zaidi, kuna mtu mwingine ukimwona alivyovaa, anavyoonekana, unamuona kabisa bila kuambiwa na mtu kwamba huyu ni kahaba. Bwana usaidie sana. Si ni kweli jamani? Yaani kuna mtu ukimwangalia tu anavyoonekana, wewe huna haja ya kuuliza mtu, unajua huyu ni kahaba. Huna maneno, yaani kulingana na utamaduni wetu na mila zetu, anavyoonekana unajua kuwa huyu ni kahaba. Kwa hiyo kumbe kusifu na kuabudu ni maisha, ndiyo staili ya maisha yetu. Nisiongee sana tukapoteza muda. Kwa nini tunamsifu Mungu wetu? Jambo la kwanza, Mungu ndiye mwenye uwezo wote. Mungu ndiye mwenye nguvu zote. Mungu ndiye mwenye hekima zote. Mungu anaweza kufanya lolote. Hakuna mtu mwingine mwenye uwezo huo. Ndio maana Zaburi ya 18 mstari wa 3 anasema, nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Unaona, Mungu anastahili kusifiwa. Matendo ya Mungu yanaonyesha kabisa ya kwamba Mungu wetu anastahili kusifiwa. Ukiongezea Zaburi ya 34 mstari wa 19 anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Hata kutana na mateso ya namna gani, Bwana anakuponya nayo yote. Bwana Yesu tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 23 mstari 1 anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa maana wewe Mungu ndiye ngao na fimbo yako na nini na gongo lako vina. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa maana Bwana fimbo yako na gongo lako vinanifariji. Kwa hiyo unapopita katika shida na matatizo huogopi. Kwa sababu gani? Mungu yupo anayekusaidia. Mungu anakuvusha, anakupitisha. Mungu ndio mwenye uwezo wote. Ukiendelea mbele, ile Zaburi ya 18 anamsifia Mungu kwa namna nyingi. Kianza ule mstari wa kwanza anasema, wewe Bwana ni nguvu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wote hapa ni nguvu. Bwana ni nguvu zangu, nguvu zetu. Unainua mguu si kwa sababu umekula ugali, ni kwa sababu Mungu ndiye nguvu zako. Unainua mkono si kwa sababu wewe ni mjanja sana, ni kwa sababu Bwana ndiye nguvu zako. Alipokuwa anaumwa baba wa taifa Mwalimu Nyerere, walijaribu kumtibu kwa namna mbalimbali, wakatafuta wataalamu wa kukaa naye. Kila dakika ilikuwa na wataalamu, lakini Mungu ambaye ndiye nguvu zake alikuwa ameshasema, Bwana, huu ni wakati wa kwako wa kuondoka, umeisha. Kwa hiyo Mungu ni nguvu zetu. Mstari wa pili anasema, Bwana ni jabali langu. Mungu ndiyo jabali letu. Lakini anasema Bwana ndiye boma langu. Boma ni uzio, boma langu. Hata ukilinda watu wanajenga, kuna watu wanajenga nyumba zao wanazungushia uzio mkubwa. Kuna wengine wanalala nje. Wanasikia sana. Na Mungu anawalinda wote hao. Ijumaa nimetoka kwenye mkesha saa 10, ninakuta mtu mmoja amelala nje kwenye kichanja wanachouzia matunda. Ni genge la mtu, mchana anafanya biashara, lakini ikifika usiku kuna jamaa amelala pale. Jana amelala Anashuka. Nilimwangalia pale nikasimama nikasema kweli wewe Mungu ni wa ajabu. Huyu naye unamlinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Amelala hapo nje na hakuna anayemgusa. Ataamka salama. Kwa sababu gani? Bwana ndiye boma lake. Lakini pia Mungu ni mwokozi na kadhalika na kadhalika. Unaweza ukaona namna ambavyo Mungu ni mwema. Jambo la pili ambalo linasababisha tumwabudu Mungu. Ukimwabudu Mungu, Mungu anakubadilisha. Ukimsifu na kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ninakuhakikishia unafanana na kitu unachokiabudu. Ukiabudu kitu fulani kibaya, ukakipenda, ukakihusudu, ukakipenda, ukawa unakisifia, ukawa unakitamani, unakitukuza, utafanana nacho. Sijui unanielewa hapa? Bwana tusaidie sana. Chochote unachoabudu unafanana nacho. Wewe angalia katika maisha yako ni kitu gani unapenda sana? Unakipa nafasi kubwa, unakipa masaa mengi, unakipa muda wa kutosha, unakiadmire, unakipa nafasi ya kutosha, unakiabudu. Kitu hicho kinafanana na wewe. Hebu mtu mmoja nisomee Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Karibu namaliza, useme wasiwasi. Wakorintho wa 3 sura ya 18.
Wakorintho wa pili.
Wakorintho wa pili sura ya 3. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Sorry. Nimekwambia Wakorintho wa 3, nimeanzisha mwingine. Ulipotea, Wakorintho wa 3 ulipotea. Baadaye nimeupata mahali. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Hebu soma.
Ikopo hujaupata?
Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Amina. Bwana asifiwe sana. Niseme tu hivi, huu mstari una maana hii hapa. Kadiri Roho Mtakatifu anavyofanya kazi ndani yetu, ndivyo tunapozidi kufanana na Yesu. Kadiri unavyompa Roho Mtakatifu akafanya kazi ndani yako, na wewe ndivyo unavyozidi kufanana na Yesu. Na ndio maana kuna wengine hapa unaweza ukaenda mahali wala useme wewe ni nani, ukasikia wanakuambia karibu mchungaji, karibu mama mchungaji, karibu mlokole. Maana yake nini? Kuna kitu wanakiona ndani yako ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo kadri unavyozidi kumpa nafasi Roho Mtakatifu, ukampa nafasi Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako, ndivyo ambavyo unazidi kufanana na Yesu. Unapozidi kupenda ibada, unapozidi kupenda neno la Mungu, unapozidi kumtukuza na kumwabudu Mungu, ndivyo unavyozidi kumpa nafasi Roho Mtakatifu, na kwa maana hiyo hiyo anakupa nafasi ya kufanana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikueleze kidogo, tunamwabudu Mungu kwa namna gani? Jambo la kwanza, kwa sauti. Sisome mistari kwa sababu ya muda. Sauti yako unaposema, unapoimba, unapoongea, unamwabudu Mungu. Zaburi 63 mstari wa 3 na Matendo ya Mitume sura ya 16 na mstari wa 25. Hapo utakwenda kusoma habari za Paulo na Sila walipokuwa gerezani, wamepigwa kweli kweli, wamefungwa. Wale jamaa wakaanza kumsifu na kumwabudu Mungu, na Mungu akaonekana. Namna ya pili ya kumsifu Mungu ni kwa miili yetu. Tunapocheza, hata kama wewe haukuwahi kucheza ngoma, unajua sisi wengine tuna bahati mbaya, tuliozaliwa kanisani hatukuwahi kucheza ngoma, hatukuwahi kwenda disco. Sasa ukicheza mpaka na kila kitu kinakusaidia kucheza. Yaani ukinyanyua mguu na kiuno na tumbo na mikono vyote vinacheza. Sasa wewe sio kucheza huko, unakula rukaruka, lakini bado Cheza, anaweza akachezesha miguu tu, viungo vingine vimefanyaje? Vimetulia. Lakini wengine wakina sisi wengine ambao hatujawahi, mama ukianza inakuwa vichekesho. Mtu mmoja akasema, ukitaka kujua kwamba huyu jamaa aliokoka wakati gani, mmoja wa walokole wakiwa wamefurahi wanacheza, utagundua kwamba huyu aliokoka enzi ya Segere Matata, huyu hapa aliokoka wakati gani? Yaani unatujua tu, kwa sababu unaanza enzi ile ile mwingine, lakini yeye hao yoyote vile, wewe cheza mbele za Bwana kwa kutumia mwili wako, Bwana anapokea. Amen. Namna ya pili, kwa muziki. Hawa wataalamu wetu mnaopiga muziki, wakati mwingine mnakera, wengine wanafanya mazoezi kwenye kupiga. Hapana, pigeni vizuri, vinyoke, yani kwa ustadi, fanyeni mazoezi, jifunzeni. Mkipiga yani nasikia mpaka na wewe na roho naye inacheza ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ya nne, kwa hisia. Ni unayecheka cheka, unayelia lia, wala usione aibu. Wewe unamsifu Mungu wako aliye hai. Fanya kile unachoweza kufanya kwa hisia zako, kwa namna yako, ili Mungu atukuzwe. Na namna ya mwisho ya kumsifu Mungu ni kwa maisha yako. Usisahau kumsifu Mungu ni maisha yako. Kule mitaani watu wanakujua wewe kama nani. Tukija pale nyumbani kwako wanakujuaje? Hizo ndio namna tano za kumsifu Mungu, na tukifanikiwa kufanya hivyo, basi jina la Bwana litatukuzwa katika maisha yetu, na Mungu akubariki kwa hili. Amen. Naomba tumshukuru Mungu alafu tuendelee. Baba yetu na Mungu wetu mwema, katika jina la Yesu tunakupa sifa na heshima ya Bwana kwa ajili ya neema hii ambayo Mungu wetu umewapa vijana kuifanya. Ee Mungu mwema, ukaiendeleze, isiwe ni mwanzo tu, bali Mungu wetu tukaone ya kwamba inapiga hatua na kuongezeka zaidi na zaidi katika maisha yetu. Ya Bwana tunaomba, amen. Kwa kweli mwenyekiti, hili jambo liendelee, na mimi nitaungana na ninyi, ikiwezekana tunamwalika mtu maarufu anakuja anafanya mazoezi na Voice of Glory. Tunaanza asubuhi ibada ya kwanza, tunaenda na ya pili naye tunamalizia na praise.